السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعم تفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام ابن قدامة المقدسي رحمه الله في كتابه لمعة الأعتقاد: وقال محمد بن عبد الرحمن الأذرمي لرجل تكلم ببدعة ودعا الناس إليها: هل علمها رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان وعلي أو لم يعلموها؟ قال: لم يعلموها. قال: فشيء لم يعلمه هؤلاء علمته أنت؟ قال الرجل: فإني أقول قد علموها. قال: أفوسعهم أن لا يتكلموا به ولا يدعو الناس إليه أم لم يسعهم؟ قال: بلى وسعهم. قال: فشيء وسع رسول الله صلى الله عليه وسلم وخلفاءه لا يسعك أنت. فانقطع الرجل. فقال الخليفة وكان حاضرا: لا وسع الله على من لم يسعه ما وسعهم. وهكذا من لم يسعه ما وسع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه والتابعين لهم بإحسان والأئمة من بعدهم والراسخين في العلم من تلاوة آيات الصفات وقراءة أخبارها وإمرارها كما جاءت، فلا وسع الله عليه.
نعم، هذا الأثر رواه الآجري في الشريعة والذهبي في السير، وذكره المسعودي في تاريخه. هي أثر ni mfano kama tulizungumza darasa iliyopita wa munadhara baina alim min ulama sunna na mmoja katika mubtadi'a. Kan fi wahid mubtadi' akakutana na huyo alim Muhammad ibn Abdullah al-Adhrumi rahimahullah, na yeye alikuwa ni maarufu kwa munadharat wadarisan. Sasa alifanya munadhara huyu bwana mbele ya al-Khalifa al-Wathiq kuhusu masala ya bid'a fulani alikuwa huyu bwana ameazusha. Sasa akaenda naye khatwa baada khatwa bitadarruj, pole pole tu mpaka mwisho yeye mwenyewe akakwama, akakubali kwamba ukweli hauko na yeye na ukweli uko kwa hawa ahli sunna. Tazameni namna gani sasa alivyokwenda naye kipambana na mtu kama huyu mubtadi, ma yafham ma yaqul. Ziko vitu kwenye sheria vaitwa musallamat. Musallamat ni mambo ambayo kwamba ukiambiwa utajisalimisha nayo tu, mubtadi' wala sunni, hakuna mtu anaweza pinga. Mambo kama hayo huwa ni mazuri kutumia kwenye munadharat, kwenye mijadala, kwa sababu hawezi kupinga. Akipinga tu ataingia kwenye warta ya masala ya ridda wa ghairi dhalik. Sasa hubidi abakie kwenye mpaka, na akibakia pale kuna namna nyingine ambayo kwamba utamtatia mpaka mwenyewe atakiri, kama mtakavyokuona aliulizwa swala akakanusha kwanza, akarudishwa kwenye mstari wa sawa, akakubali kwamba kweli, kisha akarudi tena. Subhanallah, hadha yadullu ala anna alhaq wadih ablaj, kama Mtume alayhi salatu wasalam alivyosema. Asema Muhammad ibn Abdurrahman al-Adhrumi kwa dha sio dal, hapa imeandikwa dal lakini khata, kuna kitone kimeanguka, min bilad Adhruma rahimahullah. Alizungumza lirajulin takallama bibid'ah. Kuna bwana mmoja alizusha uzushi wa maneno, alizungumza maneno ya bid'a, wadaa an-nasa ilaiha, na akawa anawalingania watu kwenye bid'a yake, yani amekinaishwa na ile bid'a, Mpaka kafika martaba annahu yad'u ilayha, anailingania ile bid'a yake. Kwa sababu mubtadi'a wako aina mbili, kuna mubtadi'a bilfi'l fakat, hawalinganii wenzao na bid'a yao, hawa ni hafifu kidogo. Lakini kuna mubtadi'a wengine, hu mubtadi' wada'i li bid'ati, hu ni hatari zaidi. Huyu ni mtu hatari kumliko mubtadi' yule wa mwanzo, alladhi yaktasir bi bid'atihi bi nafsihi fi nafsihi wa ya'mal bihi, hu ni akhaffu darar. Lakini hu mubtadi' thumma yad'u li bid'atihi, la shaka hu ni khatir mtu kama huyu kumliko. Sasa huyu bwana alikuwa na maneno ya bid'a akiyasema, alafu sasa analingania na watu. Sasa huyu alim akamuuliza swala, akamwambia hal alimaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali au lam ya'lamuha? Hayo maneno unayoyazungumza wewe sasa, Mtume alayhi salatu wasalam na Abu Bakr na Uthman na Ali wanayajua hayo maneno au walikuwa hawana elimu nayo? Maana wewe dai yako kwenye dini, alayhi kadhalik. Unaona alipomshikia, maana yeye anayozungumza maneno anaitakidi ni dini mpaka anawalingania watu. Sasa kama ni dini aulizwa sasa, kama ni dini ya maneno sio? Tayeb, dini hiyo uliyoizusha wewe Mtume hakuijua, wala Abubakar wala Umar wala Uthman wala Ali. Alikuwa ilmu hiyo ya hayo maneno alikuwa anayo ama hana? Mwanzo akawa ni mkaidi, akaamua ukaidi, akasema lam ya'lamuha. Akashikwa na anafa fi nafsi wakabwa wakibir, kwamba hakuyajua. Akaona atakuwa ameepuka ile swala, hakuna, akashikwa kwa pande nyingine, akamshika kwa pande nyingine, akamwambia basi fa shay'un lam ya'lamhu haula alimtahu ant, hilo jambo liko kwenye dini kisha likaghibu kwa hawa waliokutajia wote, mtume wala Abu Bakar wala Umar wala, angalikuwa mtume peke yake ndio amesahau na hawa wakamkumbusha tungeelewa. Wote wanne, mtume na makhalifa wake wanne, wote hawajui hayo maneno, wote kwa pamoja, ukayajua wewe. Akaona hita kwa sababu mubalagha, yeye mwenyewe akaona hapana, akakubali, akamwambia qala ar-rajul aqul qad alimuha, basi nishakubali. Akamwambia basi sawa, walikuwa wanajua. Maanake ataulizwa, yani sasa wewe waelewa dini kumliko alokuja nayo? Ikabidi tu sasa hii ni suali yaitwa sualun idtirari, yani tajid an-nafs tadtarru ila ijabati, nafsi yashindwa kuikataa haki kama hii. Ndio maana anamgusa kwenye musallamat kama hizi. Hizi ni vitu zaitwa musallamat, hakuna atakaye kujadiliana kwenye masala ila mutakabbir, hakuna atakayekataa. Ndio maana mwanzo alipokataa akazusha swala nyingine mzito zaidi, ikabidi arudi sasa kwenye jawabu sahihi. Jawabu sahihi kan nini? Qad alimuha. Mtume sallallahu alayhi aliyajua haya na Abu Bakar na Umar na Uthman. Taib. Sasa akamuuliza swala ya pili baada ya kukubali, akamwambia afawasi'ahum an yatakallamu bihi wala afawasi'ahum alla yatakallamu bihi wala yad'u an-nasa ilayhi am lam yas'uhum. Swala ya pili muhimu zaidi baada ile ya kwanza, amwambia afawasi'ahum alla yatakallamu bihi, kwani haikuwatosha wao wasiyazungumze hayo maneno na wasiwalinganie watu? Am lam yas'uhum, au walikuwa wanao uwezo lakini hawakufanya hilo, au walikuwa wanao uwezo wamejitosheleza lakini wameacha tu kufanya. Wazi. Ikiwa wewe umekiri sasa kwamba mtume aliyejua hii ilmu, aliyejua haya maneno, na Abubakar anayajua na Umar anayajua na Uthman anajua, amekubali mwenyewe. Sasa amwambia kitu gani? Kwani wao hakuna kitu kilichowafanya wao wasiyalingania haya maneno mpaka ukaja kuyalingania wewe? Afawasi'ahum alla yatakallamu hadha alkalam hatta wasi'aka ant? Yani wao kuna kitu gani kilichowaziwia wasiyalingania haya maneno wakayasema mpaka ukaja hii fursa ukaja ukaipata wewe wao wakaikosa? Kitu gani kilichowaziwia wao wasiyaseme haya maneno wakayalingania? Tuambie.
Mpaka kitu chenyewe sahihi hakiko kimeondoka, hiyo maana imeondoka, ndio wewe sasa ukawa wayazungumza maneno na wayalingania. Wazi ghair wazi. Hiyo ni swala la pili imefungamana na ya kwanza. Akasema bala wasi'ahum, akasema kwani wasi'ahum iliwatosha, walikuwa wametosheka, wakitaka kuzungumza maneno wangezungumza. Yani fursa walikuwa wanayo, hakuna jambo lililozuia wao kuzungumza maneno. Kwa sababu akisema lam yasahum, hawakupata fursa kuzungumza, ataulizwa kitu gani kilichowazuia wasiseme. Na hiyo maana iliwashika wote wanne, amemshika mmoja tu. Kama imemshika mmoja, hawa wengine mbona hawakuisema? Ikabidi tu sasa ajisalimishe, ma indahu hila fi hadha. Ndo akamwambia ikiwa wao haikuwatosheleza kuyalingania hayo maneno na kuyazungumza, basi lazima na wewe pia usitoshelezeke na hilo jambo. Kwa nini sasa walifanya kinyume na wao? Hiyo ni swala ya pili. Qala, akasema Abdurrahman sasa rahimahullah akamwambia basi fa shay'un wasi'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu wa khulafa'ahu la yas'uka ant. Ya mambo alikuwa Mtume sallallahu alaihi lilimtosheleza, lao akitaka kuzungumza angezungumza na makhalifa wake, na hakuzungumza. Mbona umetosheka wewe mpaka ukazungumza wewe kuwatangulia, hukuwaacha wao na walikuwa wana fursa, lao wangetaka wangefanya, hakuna kitu kimewazuia hapa, na mbona umefanya wewe? Fanqata'a ar-rajul, hapo akashindwa, akakatika, ikabidi akubali na hana hila yoyote na hana kupinga tena. Wazi. Kitu ambacho kwamba yasauk kufanya alafu usifanye, na lau kitaka ungefanya, hii ni dalili kuonyesha lile jambo halikuwa dini wakati ule. Kwa sababu lau mtume angetaka kuyasema maneno haya aliyosema angesema na angewalingania watu, lau kana yasauhu dhalik, lakini madamu lam yasauhu dhalik, limadha yasauna nahnu? Ikiwa yeye lam yasauhu, yeye haikumtosheleza hayo kusema na hakuyaona muhimu kuyasema, kwa nini tuyasema sisi? Ikabidi jamaa nyamaze, inqata ar-rajul tamaman, ikabidi akatika na mjadala akajisalimisha. Faqala al-khalifa, yani al-Wathiq ndo khalifa katika daula Abbasiya, alikuja kuondosha fitna ya khalq al-Quran wakati al-Ma'mun wal-Mu'tasim وغير ذلك. لا الواثق سي يعني المتوكل، نمقصد المتوكل alikuja kuondosha. Al-Wathiq ni kabla yake, baada ya huo ndo akaja al-Mutawakkil almuhim akamaliza hii fitna. Al-Wathiq ni mmoja kati ya khalifa hawa Abbasiya, dola Abbasiya. Alikuwa hadhir pale, kana hadhiran kwa ile munadhara. Alipomwona yule bwana amenyamaza, ameshindwa kujibu, akamuapiza, akatoa maneno makali, akamwambia la wasa'a Allahu ala man lam yas'uhu ma wasi'ahum, mwana kutosheka. Akamwapiza mwana asitosheke yule ambaye kwamba hakutosheka na uongofu wa mtume na masahaba. Ikiwa uongofu haukumtosha, basi Mungu amjalie asitosheke tena na lolote mtu kama huyo. Kwa nini hakutosheka na yale ya mtume na masahaba zake mpaka akaja akabuni mengine? Sasa hii ni mfano mzuri wa kumnadhir ahli albid'ah. Mtu yoyote mwenye bid'a wewe simamishe bid'a yoyote, hadhara zao na bid'a, ila ina bid'a, mwambie swala haya mawili. Swala ya kwanza, hii bid'a saa hizi unaolingania wewe, mtume alikuwa nayo ilmu nayo au hana? Akikwambia alikuwa hana, basi ujue si dini. Maana kama ni dini mtume angelikuwa nayo ilmu nayo, alis kadhalik. Na akikwambia alikuwa nayo, basi mwambie hutokuwa na elimu kumliko yeye, maana dini aliteremshiwa yeye akatuletea na sisi, alis kadhalik. Swala ya kwanza lazima atajisalimisha kwamba alikuwa nayo ilmu nayo. Basi ikiwa madamu alikuwa nayo ilmu nayo, utamuuliza swala la pili kama aliuliza huyo mbwana, kitu gani kilichowafanya wao wasitosheke na he? Ikiwa walikuwa mambo wanayojua na wanayafahamu na dini wanaielewa na wanaifahamu, na hawakuyaleta haya mambo unayoleta wewe. Swala la pili yaja, ayu shay'in lam yas'ahum mpaka hatta yas'aka ant, kitu gani kilikuwa kiliwaziwia wao wasiwalinganie watu na hii bid'a mpaka ukaja kuiliona wewe ndio dini ukailingania wewe? Kama kuna mawane tupe iko, atabidi anyamae. Allahumma illa ni mtu sasa muanid, amefikia daraja ya inad, basi huyu hata usishindane naye, maana maji yaweza kumwambia haya maji, akwambia haya moto, huu moto si maji, utamshinda.
Huwezi kumshinda. مثل المثل العربية اللي يضربونها العرب عنزة وإنطار. Wakijua hicho kisa cha anza wa intar, wale wale walioshindana, mmoja amwambia yule ni anza, yule ni jana la mbuzi yule kwa mbali, ana weupe na weusi. Yule amwambia yule nkurabu, kunguru yule nkurabu, wana na weupe na weusi, yule nkurabu. Akamwambia ni anza yule, ambaye la, yule ni ghurab. Haya, wakabasi twende tukamwangalie. Wakasonga wakasonga wakasonga, akamwambia umeamini? Akamwambia bado sijaamini. Na ashamuona sasa mbuzi. Akamwambia basi ngoja nitamsuta na jiwe atamuona ataruka. Maana mbuzi haruki sio? Akatukua jiwe akamsuta fatar. Qala shufta la? Qal anza wa inta. Allah asta'an. Sasa mbuzi huyu hasa nruka. Sasa mtu kama huyu akifikia daraja ya inadi kama hii, la hilata fi, ud'u Allah lahu bas. Wallah وموجودة احيانا من اهل البدع هكذا. Sasa ukipambana na mtu kama huyu ushajua huyu hataki haki. Wewe funga mkoba yako ende zako. Wewe zungumza na wale ambao kwamba tatma fihim, unatamaa nao, hawa lau watajua haki watakusikiza. Lakini kama kisa cha anza wa intar, utamaliza miaka takwambia nyinyi kaeni na bid'a zenu na sisi mtuache na bid'a zetu. Man natija? Kuna natija. Wazi. Kwa hivyo المنهج في مجادلة أهل الأهواء ينظر أولا هل هذا الرجل فيه طمع لمعرفة الحق ولا لا؟ Kuna tamanaye sina tamanaye. Kiona mashallah ni mtu ana busara, anaweza kukubali haki, sasa ingia naye kwenye kumueleza. Lakini idha arafta minhu al-inad wal-kibr wal-isti'la la tudayya waqtak aslan. Ad'u Allah lahu an yuslihahu bas, hilo ilobakia. قال بعد ذلك، بعد الواثق kumwambia haya maneno makali, akamwambia وهكذا لم يسعه ما وسع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه والتابعين لهم بإحسان والأئمة من بعدهم والراسخين في العلم من تلاوة آيات الصفات وقراءة أخبارها وإمرارها كما جاءت فلا وسع الله عليه. Haya sasa maneno Ibn Qudama. وهكذا, basi hali ni hiyo hiyo. Ibn Qudama yani yasema na mimi nasema maapizo yale yale aliyosema Alwathiq kumwambia huyo mtu ambaye kwamba hakutosheka na maneno ya mtume na masahaba na matabi'in na maneno ya arrasikhina fil ilm kuhusu kuzifasiri ayatu sifat, ambaye hakutosheka na manhaji yao, basi mwana kutotosheka tena. Akamwapiza yani kama Alwathiq alivyomwapiza nani yule bwana wadhi ghair wadhi. Kwa hivyo Ibn Qudama asema naye wamuigiza yani khalifa ambaye kwamba hatofuata au hatotosheka na tafsiri ya mtume na tafsiri ya masahaba na tafsiri ya tabi'in na tafsiri ya wale arrasikhuna fil ilm kwenye kuzifasiri ayatu sifat na ahadithu sifat, hakutosheka na tafsiri zao, akaamua kuawil au kuharif au kuattil au kupinga zile sifa. Basi Ibn Qudama naye asema pia la wasa Allah, mwana kutotosheka na uongofu mwingine wote, yani abakie kwenye dhalala wal iyadha billah. Fala wasa Allahu alayhi, Allah simfungulie kuona خلاص. Kwa sababu gani? Li'annahu mu'anid, arafa alhaq wa huwa mutakabbir, ashaijua haq lakini amefanya kibr alaiha, wazi wazi. Kwa hivyo hii ndio ilivyokuwa huo munadhara wa ahl bid'ah na namna gani uslubu ya kwenda na yeye. Na mara nyingi mtu kama huyu huwa hizi ni suala za kiakili ambazo kwamba ni musallamat amma, ndo waanza naye. Ukimuona yuwabishana paka kwenye masuala kama haya, wenda zaka. Huyu jua atapinga hata muhali pia atapinga. Jambo muhali pia atakwambia laweza kuwa. Wazi? طيب نمشي.
فمما جاء من آيات الصفات قول الله عز وجل: ويبقى وجه ربك، وقوله سبحانه: بل يداه مبسوطتان، وقوله تعالى إخبارا عن عيسى عليه السلام أنه قال: تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
نعم. الآن نبدأ في صلب الموضوع، صلب الكتاب. Yote yale yalitangulia yalikuwa tu ni utangulizi, muqaddimat na fawaid na amthila. الآن ndo tuanza darasa kwenye kitabu. هذا الدرس الأول في موضوعنا kwenye موضوع yetu ya al-asma was-sifat.
Nisikilizeni vizuri. Taomba munisikilize sasa kwa makini, maana sasa tuanza kusoma durus au hii fani ya al-asma was-sifat. Kuna taksimat kabla ya kuingia kwenye mada lazima tuziweke wazi. Kuna baadhi ya vitu lazima ziwe wazi. Lazima ziwe wazi. Kwanza tutataja aqsamu sifat. Aqsamu sifat المضافة إلى الله سبحانه وتعالى. نقسمها ومعناها، ثم بعد ذلك تتتاج قاعدة في التعامل معها، يعني قاعدة ya kufundisha sisi namna gani kuzitambua hizi sifa. Hizi sifa gani? Ni sifa gani? Tutaitegemeza kwa Allah vipi na ni vipi? Wazi? طيب، اولا صفات الله تنقسم إلى قسمين. صفات الله سبحانه وتعالى تنقسم إلى قسمين. القسم الأول زيت صفات ذاتية. صفات ذاتية. صفات ذاتية ni sifa ambazo kwamba ni za kidhati, za dhati yake subhanahu wa ta'ala. Nazo nzipi? Ni zipi? وهي التي لا تنفك عن الموصوف مطلقا. Hizi ni zile sifa ambazo kwamba hazimwepuki mwenye kusifia nazo kabisa, zimwembete, hazimwepuki. Hakuna siku atakosa sifa hizo. Hakuna siku yote itapita atakuwa hanazo sifa hizo. Hizo ito sifatun dhatiya, ni za dhati yake subhanahu wa ta'ala, wala hazimuondokei yauma min al-ayyam. Wazi غير wazi? Hizo ni aina ya kwanza za sifat ambazo zaitwa sifatun dhatiya. Kwa mfano, مثل مثلا sifatul wajh. Sifatul wajh, idha qult wajhu Allah, hii sifa umeidhifia kwa Allah. Kuna siku Allah atakosa uso, kuna wakati Allah atakuwa hana uso. Limadha? Liannaha tanfaku an dhati, ni sifa haimuondokei dhati yake, siku zote yasifika na sifa ya wajh. Sifatul ain sifatun dhatiya, hakuna siku Allah atakuwa kipofu haoni, hakuna. Alaysa kadhalik? Sifatul yad ni sifatun dhatiya, wa hakadha. Hakuna siku Allah atakuwa hana mikono. Alaysa kadhalik? Hizi sasa ulama wanaziita sifatun dhatiya, na ndio aya mwanzo alianza nazo muallif, ameanza na aya hizo za sifat dhatiya, tudafu ila dhati Allah wala tanfaku anhu bihal, wala hakuna hata wakati wote utapita awe hanazo sifa hizi. Zaitwa nini? Sifatun dhatiya. Thaniyan, sifa za pili zaitwa sifatun fi'liya. Sifatun fi'liya ni sifa za kitendo, za matendo. Hizi sifa asifiwa Allah kwenye matendo yake, ni kwenye matendo yake sifa fulani, kwenye matendo yake sifa fulani, si kwenye dhati yake, kwenye matendo yake zinasifiwa vitendo vyake hivi, vinasifiwa vitendo vyake vile. Wa hiya allati, nazo zipi? Sifat fi'liya. Wa hiya allati yattasifu biha Allah bimashi'atihi wa ikhtiyarihi. Sifatul fi'liya zimefungwa na ikhtiyari na mashia na matakwa, yani akitaka atafanya, ikiwa hajataka hafanyi. Sasa tofauti na za kwanza. Za kwanza zimeambatana na dhati yake daiman, daiman yusafu dhatuhu bilwajh, daiman yusafu dhatuhu bil'ain, wa hakadha. Amma sifatun fi'liya ni sifa zile ambazo anazozifanya Allah subhanahu wa fi waqtin duna waqt. Wakati mwingine anazifanya sifa hizi, wakati mwingine matendo hayo hayafanyi. Hizi huitwa sifatun fi'liya, ni zile ambazo kwamba yattasifu biha Allah subhanahu wa ta'ala bimashiatihi wa ikhtiyari. Kwa mfano kama sifatul istiwa, Allah subhanahu wa ta'ala ma kana mustawi ala al-arsh mpaka baada wa khalq as-samawati thumma istawa ala al-arsh. Idhan istiwa ni sifa fi'liya ikhtiyariya. واضح؟ طيب العلو ni sifa dhatiya wala fi'liya?
Al-ulu ni sifa dhatia wala fi'liya? Mshajua sasa dhatia maana yake, fi'liya maana yake. Al-ulu. Na Sheikh Musa dhatia, barakallah. Kuna siku Allah atakuwa chini? Hakuna abadan. Al-ulu sifatun la yanfaku an dhati Allah. Lakini istiwa hakuwa mustawin mpaka baada ya kuumba arsh ndo istawa alayha, alaysa kadhalik? Idhan istiwa ni sifa fi'liya ikhtiyariya, lakini al-ulu ni sifa dhatiya abadan la yanfaku anhu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu istiwa ni ulu khas ya ile arsh, alaysa kadhalik? Haya tulizungumza darsa iliyopita. Vile vile ni katika sifat fi'liya mathalan an-nuzul, kushuka. Daima Allah anashuka. Wazi. Kuna nyakati anashuka, kuna nyakati huko fi arsh, mustawin ala arshi, anashuka inda thuluth al-layl al-akhir faqat, alaysa kadhalik? Hiyo nini pia katika mifano ya sifat fi'liya, kwa sababu inafungana na mashia na matakwa yake. Kuna nyakati anafanya, kuna nyakati afanye, alaysa kadhalik? Tayeb, mfano mwingine nitakuangalia kama mmefahamu. Sifatul kalam. Al-kalam ni dhatia ama fi'liya? Al-kalam, sifatul kalam, kuzungumza. Je, hii ni sifa ya Allah dhatia ama ni sifa yake ambayo kama min as-sifat al-fi'liya al-ikhtiyariyya? La, fi'liya. La, dhatia. Fi'liya. Fi'liya. Asema ni katika sifat fi'liya. Kwa nini? ليش؟ Yatakallam mata sha kaifa sha, alaysa kadhalik? Kuna nyakati atazungumza, kuna nyakati azungumze. طيب, lakini fi sual, hal yanfaku dhatuhu anil kalam? Kuna usiku Allah atakuwa si mutakallim kabisa? Yujad hadha alwaqt? La, abadan, ma yusaf bisukut Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo msifahamu kwamba maneno yake ni Qur'ani tu wala Zaburi tu wala Taurati, baada ya vitabu haya ndo maneno yake خلاص, yani saizi haongei tena, la. Kwa hivyo sifa kama hii ulama wasema ni dhatia min wajh na ni fi'liya min wajh, kwa sababu hakuna siku dhati yake atakuwa bubu hata siku moja, haiwezi kuwa bubu subhanahu wa ta'ala. Hai hausifiki na sifa ya al-abkam al-bukum اللي يتكلم, هو متكلم في يعني اصلا ذاته متكلم, لكن hazungumzi wakati wote, yatakallam waqt duna waqt na waqt duna waqt, mata yasha kaifa yasha subhanahu wa ta'ala. Ila اليوم يتكلم الله سبحانه وتعالى مع الملائكة مع بعض خلقه سبحانه وتعالى. Si lazima tujue, lakini hana sifa ya kwamba ati ni samtum mutbiq, la, لأن صفة البكم علة عيب الذي لا يبين هذا عيب، أليس كذلك؟ فالله سبحانه وتعالى متكلم متى شاء كيف شاء. Hizi ndo aqsam za sifa aina mbili, wazi wa ghair wazi, kila sifa na mifano yake. المسألة الثانية, na hii nataka mnisikilize kwa makini, pia kuna tafsiri na muhimu sana muelewe hii, kwa sababu mkishakuelewa hii hapo kazi mbele kote itakuwa kwisha, hakuna kazi tena ngumu. Tuko tushamaliza. Kila tukisoma ayatu sifat, ahadithu sifat, kwa kutabikisha hizi kaida mubashara. المسألة الثانية ni kwamba المضاف إلى الله نوعان. المضاف إلى الله نوعان. Zinazotegemezwa kwa Allah ni vitu aina mbili. Anazotegemezewa Allah kusifiwa nazo ni vitu aina mbili. Ya kwanza ma'nan. Ma'nan. Saa nyingine Allah subhanahu wa ta'ala atasifiwa na vitu ambavyo ni maani, ma tahisu. Ni sifa lakini ni maanawi. Ma tahisu, huwezi kuziona, huwezi kuzisikia. Atakuwa anategemezewa nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Alaysa kadhalik? Kwa hivyo hiyo ndio kigawanyo cha kwanza cha ma yudhafu Allah, antakuna ma'nan.
Ni maana fulani ukamtegemea nayo Allah kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesifika na maana hii. Kwa mfano Ar-Rahma. Ar-Rahma, wewe unaona rahma, lakini kitu maanawi wahisi, wakielewa tu, waielewa tu. Idha qult rahmatullah, almahabba, wayaona, wayahisi, تقول mahabbatullah, alghadab, الرضا, zote hizi ni sifat maani zimetegemezewa nazo Allah Subhanahu, yani ni vitu ambavyo kwamba ni maanawi ghair mahsus. Sahihi yaonekana athari yake, athari ya rahmatullah ya utaiona tuione, huyu mrahamu, huyu huruma, amani iliyoko, yote ni athari ya rahmatullah. Kwa hivyo sisi tunaona athari yake, lakini rahma yenyewe hatuioni, ni kitu maanawi ghair mahsus. Alaysa kadhalik? Kwa hivyo saa nyingine ziko sifat aina hizi ambazo kwamba ni maanawi asifiwa nazo Allah, hizi kuna hukumu yake. Ukiona sifa yoyote namna hii ambayo ni maanawi amesifiwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala, hukumu yake nini? Hukumu yake ni mimbab idafatu sifa ila mawsufi. Hadha hukumu. Ukiona sifati yote maanawi ametegemezewa na Allah, ujue hii ni sifa ametegemezewa mwenye kusifiwa nayo. Rahmatullah, jua hii ni sifa ya Allah. Ghadabullah, jua ni sifa ya Allah hiyo ghadhab. Mahabbatullah, jua hiyo mahabba ni sifa ya Allah. Kwa hivyo sifa yoyote ambayo kama ni maani ghair mahsusa akitegemezewa nayo Allah, jua hukumu yake ni mimbabi idafati sifa ila mawsufi, ni sifa kutegemezewa msifiwa. Alaysa kadhalik? Taib, hiyo umedhibiti. Idha kanat almudaf ilayhi ma'nan min almaani فهو من باب إضافة الصفة إلى موصوفه، كالرحمة والغضب والمحبة والرضا والكره والعجب، zote hizi sifat maani mudhafa ila Allah, na hukumu yake ni hii, ina maana ni sifa imetegemezewa nayo Allah. Hii hali ya pili. Hali ya pili si sasa si kitu maana, ni kitu mahsus. An takuna dhat, hii ni dhati imetegemezewa nayo Allah subhanahu wa ta'ala, mahsus, waiona hii. Mathalan تقول بيت الله، سويona الكعبة، ليس كذلك؟ تقول بيت الله، واضح. عبد الله، سمينا كونا يعني mja نراك. ناقة الله وسقياها، utasema hizi ni maani ama ni dhawat? Hizi ni dhawat za viumbe. Hadha huwa. Hii ni aina ya pili. Kwa hivyo ukiona kwenye nususu ya hadithi dhati ambayo kwamba iko kivyake, dhati mustaqil, ametegemezewa nayo Allah subhanahu wa ta'ala, wala si maana min almaani, jua hukumu yake hapo nini? Ni idhafat almakhluq ila khaliqi. Huwezi kusema naqatullah ni sifa ya Allah, Abdullah huwezi kusema abd ni sifa ya Allah. Tayeb, mubtadi' kwambia ngoja, mbona huku rahmatullah msema rahma sifa Allah, ليش هذا بيت الله msema بيت الله hii ni sifa ya Allah? Nakul la, hadha dhat wa dhaka maana. Kwa hivyo hii inaonyesha ni wasfu ya Allah, lakini hii inaonyesha ni makhluqi ya Allah, ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukidhibiti hii kaida utaweza kujibu shubha za Mu'tazila na Ash'ariyya na Maturidiyya nyingi ambao huko mbele munadhara zake kwenye kutubu al-i'tiqad zimetajwa. Alaysa kadhalik? Kwa hivyo ukiona kitu chochote mudhafa ila Allah kitazame, hal huwa ma'nan ama dhat. Ukiona ni maani ghair mahsusa, jua hii ni sifa ya Allah ametegemezwa mwenyewe, si makhluq. Kwa hivyo rahmatullah si makhluqa, mahabbatullah si makhluqa, ghadabullah si makhluq. Lakini rahmati ana makhluq ma makhluq? طيب mahabbati ana ni makhluq si makhluq? Makhluq. Ghadabu yangu mimi imeumbwa ikuumbwa? Imeumbwa. Mahabba yangu mimi yameumbwa. Alaysa kadhalik? Kwa hivyo ikitegemezwa hizi maani Allah, hukumu yake nini? Ni sifa min sifati. Kwa sababu mimi mwenyewe tayari asli yangu nimeumbwa, alaysa kadhalik? طيب ama ikija kama naqat Allah wa suqiyaha, wakwambie mtu la, hadha naqa hadha sifa min sifati Allah billah, hadha khata. Kwa nini? Lianna hadha dhatun mustaqil, amesifiwa nayo Allah, ni kiumbe kiko kivyake. Idha ina maana hiki ni kiumbe chake, hiki ni kiumbe chake, wala sio sifa yake. Alaysa kadhalik? Mmedhibiti hiyo? Haya, twende hali yake ya pili.
Yafanana na hiyo lakini si hiyo. Vumilieni kidogo, lakini insha Allah biidhnillah baada hapa hakuna tena ugumu, tutapita. Shuka. Ya pili ni dhati. Ni dhati. Ametegemezewa nayo Allah, lakini haiko kivyake mpaka isimame na mwenzake. Haiwezi simama peke yake mpaka mwenzake isimamishe au iwe imefungamana na kitu. Kwa mfano uso, alwajh, sifatul wajh, au mkono ni dhati, si dhati, lakini mkono uko peke yake bila ya dhati, au ni dhati imesifiwa na ule mkono. Kwa hiyo ina maana ule mkono uembetene na dhati, mkono na tabi' lidhat, alaysa kadhalik? Ndio maana dhatullah imesifiwa na sifa ya wajh, dhatullah imesifiwa na sifa ya yad, alaysa kadhalik? Kwa vile wajhu Allah au yadullah hauwezi kustakil, wazi, mpaka usifiwe na dhat, hiyo hukumu yake nini? Min babi idafati sifa ila mawsufi, sio makhluq kwa makhluq, sio kama naqatullah. Usimtu asikwambie wajhu Allah, wajhu ni dhat, kwa hivyo na maana wajhu Allah ni makhluq. La, ndio hii ni dhat, lakini qaim ma ghairi, ma huwa qaim bi dhati, qaim bi ghairihi, ma huwa qaim bi dhati. Kwa hivyo dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala imesifiwa na sifa kadhaa ambazo tatba' dhat, yafuatia ile dhati yake. Wazi, ma tastaqil, tatba' dhat, ambayo ni dhati ya Allah subhanahu. Kwa hivyo idhafa hii pia ni idhafa ya sifa kwa mausuf. Huwezi kusema yadullah ni makhluq, atukasema yadullah ni kama naqatullah. Ndio, hadha dhat wa hadha dhat, lakini hadha dhatun mustaqil wa hadha dhatun tabi'un lidhat, alaysa kadhalik? Kwa hivyo yadullah, wajhullah, ainullah, yadullah, zote hizi nini? Ni idhafa ya sifat ila mausufi, wala sio idhafa ya khalq ila makhluqihi. Hiyo ndiyo khulasa ya darasa yote hii kitabu. Darasa ya kitabu yote inayokuja yote baadaye yarudi kwenye haya masala mbili tuliyozungumza leo. Mara ya kwanza taban maarufu itakuwa kuna ugumu fulani mara ya kwanza najua, lakini insha Allah kila tukikariri baada muda tukikariri biidhnillah taala mutashika. Kwa hivyo khulasa, kumalizia kiufupi, tumechukua masala mbili. Almasala alula, sasa kufupisha tu, tumechukua aksamu sifat tukazigawanya mara mbili, dhatia, fi'liya, na mifano yake. Hii wazi, alaysa kadhalik? Nafikiri kifungu cha pili ndio kidogo kina utata. Masala ya idhafa ndiyo yana ugumu kidogo, lakini lazima tuihitajia huko mbele. Kutakuja shubha baadaye hawa ahlu dhalala wanakutia nazo. Kwa hivyo dhibiti vizuri. Ukiona idhafa yoyote imedhifia nayo Allah, ametegemezewa na Allah chochote, kiangalie kile kitu ametegemezewa nacho, hal huwa ma'nan au dhat. Ikiwa ni maana min al-maani, jua ni idhafa sifa ila mawsuf, خلاص mahabbatullah, rahmatullah. Ikiwa ni dhat, iangalie ni dhat aina gani pia, ni dhat mustaqil ama ni dhat yatba' dhat. Ikiwa ni dhat mustaqil kanaqa, albayt, abd, غير ذلك, iko kivyake mustaqil, hizi basi jua ni makhluq ila khaliq. Ukiambiwa Abdullah, Baitullah, Naqatullah, jua hii si sifa ya Allah, hii ni kiumbe chake, ni kiumbe chake. Wazi غير واضح. Lakini ikiwa ni dhat lakini qaimun bighairi, ni kitu, ni sifa amesifana, lakini yatba'u dhat, inafuatia dhati yake, kama wajhullah, yadullah, qadamullah, ainullah, sam'ullah, zote hizi si makhluq ila khaliq. Hii ni idafatu sifa ila mawsufi. Hiyo ndio khulasa ya darasa yote hii. Wazi غير واضح. Sasa twende hizi ayat sasa. Qaulu subhanahu wa ta'ala aliposema wayabqa wajhu rabbika, hii aya fihi ithbatu sifat alwajh lillah, fihi ithbatu sifat alwajh ila Allah. Kwa hivyo sifatu alwajh thabita Ila Allah subhanahu wa ta'ala. Sifatul wajh ni dhatiya fi'liya? Naam. Dhatiya, barakallahu fikum. Tayib. Wajhi imedhifiwa kwa ha. Imedhifiwa kweli kwa rabbik. Wajhu rabbik. Hii idhafa ni min babi idhafati sifa ila mawsufi au min babi idhafati al-khalq ila makhluqi? الصفة إلى لماذا؟ تابع لذات الله لأنه ذات مستقل صحيح، لكن يقوم بغيره، يتبع ذات الله سبحانه وتعالى ولا ينفك عنه بحال. Hakuna siku Allah atakosa uso wakati wote, alaysa kadhalik? Naam. Kwa hiyo tumefahamiana. Ukitabikisha kawaida kwenye hizi ayat tatamarran, utazoea. Tayeb. Qawluhu subhanahu bal yadahu mabsutatan. Hii aya bal yadahu mabsutatan, mikono yake miwili imekunjuka subhanahu wa ta'ala. Hii ni jawabu aliwajibu Allah wale Mayahudi walomtuhumu Allah na ubakhili. Subhanahu, yani hata ma yastahiyun, amtuhumu Mola wake kwa ubakhili, na nani yeye aogelea kwenye naimu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah akawajibu ghullat aydihim walu'inu. Ghullat ay wao ndo mabakhili. Kuna bakhili zaidi ya Myahudi? Hakuna. Ndio Allah akamwambia bali yadahu mabsutatan, mikono yake miwili, yadahu muthanna, mikono yake miwili ameikunjua, yani yunfiqu laylan wa nahara. Hakuna siku amefunga mkono wake subhanahu wa ta'ala kwa kutoa. Wazi. Na Mtume alayhi salatu wasalam fi sahih يقول يد الله ملأ سحاء بالليل والنهار أرأيتم منذ أنفق يوم خلق السماوات والأرض لم ينقص في ملكه إلا كما ينقص المخيط إذا غيظت إلى البحر. سبحان الله. شوفوا يعني خزائن الله zilivyo وملكوت الله سبحانه وتعالى. Sasa Allah aliwajibu Mayahudi bali yadahu bitathniya, ina maana ni mikono mingapi? Miwili. Lakini ukitazama zaidi ayati za Qur'ani, ndio utakuja mikono utakuta imesifiwa kwa sifa ya uwili bali yadahu. La shaka hii yaonesha uwili, bali yadahu yaonesha uwili. Au aya nyingine, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, miwili, imekuja kwa sifa ya uwili biyadayya. Na vile vile utakuja utakuta kwenye Qur'ani imekuja kwa sifa ya ifrad, tabarakalladhi biyadihi, alaysa kadhalik? Ifrad biyadihi, hakusema yadai wala yadaa, imekuja kwa sifa ya umoja, mkono wake imesifiwa kwa sifa ya umoja. Vile vile imekuja kwa sifa ya jamaa, imekuja kwa sifa ya jamaa, awalam yaru anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'ama, aydina jamaa, alaysa kadhalik? طيب Sasa mikono ya Allah mingapi basi? Ni mingapi? Imekuja kwa ifrad, imekuja kwa tathnia, imekuja kwa jamaa. Al'an idha sa'alaka al-mubtadi', nyinyi mwasema nyinyi mwagongana bwana, mwagongana nyinyi. Watuambia Allah ana mikono mingapi? Mbona aya zasema hivi? Shtukula. Aljawab. Hapa hakuna mgongano, hakuna taaruf. Jawabu sahih ni kwamba anna lillahi subhanahu wa ta'ala yadani, ana mikono miwili. Ana mikono mingapi? Miwili subhanahu wa ta'ala. Idhan itahitajika tujibu jawabu sasa, kwa nini mkuja kwa jamaa na kwa nini ikija kwa ifrad? Alaysa kadhalik? Ndio akinai. Masala ya kuja kwa ifrad واضح بيده، واضح. العرب تذكر الإفراد وتريد الجنس، تذكر الفرد وتقصد جنس اليدين، جنس ya mikono yote. لذلك تجد ikija kwa ifrad huwa imedhifiwa في الغالب بيده، يد الله، ikija kwa ifrad lazima idhifiwe, alaysa kadhalik? هذا يدل على أن يقصد الجنس. الجنس كم؟ اثنين، لأن التثنية في اللغة نص، لأن المثنى نص في الاثنين.
هذا يذكرها أهل اللغة، يقولون أن المثنى نص في التثنية لا يحتمل إلا اثنين. Ikija lugha kwa tathnia ma yahtamil illa ithnain. Kwa hivyo kuhusu kuja kwa yadullahi au biyadihi kwa ifrad, madamu imedhifiwa maana yake ni jins, na aljins kam ithnan. Hii ni kuhusu ifrad. Ama kuhusu jami' sahih imekuja biaidina, lakini Waarabu kwenye lugha yao siku zote muthanna ikidhifiwa kwa dhamiri ya tathnia au dhamiri ya jam' yujma. Almuthanna ikidhifiwa kwa dhamiri ya tathnia au dhamiri ya jam' huja kwa siku, huja kwa uslubu ya jam'. Kwa nini? Min babil khiffa fi lafz, kwa kutafuta takhfif ya matamshi. Kwa mfano dhamiri ya muthanna ikidhifiwa kwa tathnia kama vipi? Kwa mfano Allah yakul subhanahu wa ta'ala in tatuba faqad saghat, mbona kusema qalbakuma thaqila, alaysa kadhalik? فجمع إلى فأسند العرب أو لجأ إلى الجمع من باب التخفيف في النطق، وهذا موجود. لذلك يقول العرب في اللغة المثنى إذا أضيف إلى تثنية أو جمع تجمع من باب خفة في اللفظ. أصل yake ilikuwa iwe in tatuba, nyinyi wawili Aisha na Hafsa walikuwa wawili, in tatuba ila Allah faqad saghat qalbakuma, hadha thaqila jiddan. Ndo Allah kaleta jam qulubukuma. Sasa utasema mbona Allah sema jam qulubukum na wawili? Taweza kuikosoa Qur'ani? Hakuna fasaha zaidi ya Qur'ani. Alaysa kadhalik? Kwa hivyo ni desturi ya Waarabu muthanna wakiidhifia kwa dhamiri ya tathnia huja kwa jama. Kwa hivyo ndo maana yake akasema hivyo. Ama kwenye masala yetu aidina, kwenye masala yetu aidina, muthanna ikidhifiwa vile vile kwenye dhamiri ya na ya jama, dhamiri ya jama huja kwa nini? Kwa uslub pia wa jama. Kwa mfano ni aya yetu, mikono mingapi Allah? Miwili. Lakini ilipodhifiwa kwa na ya jama, dhamiri ya jama sarat jama. Lakini al-asl inji ya Qur'ani alikuwa iwe vipi? Iwe hivi, awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat yadaina. Thaqila ma hi thaqila? Thaqila. Fajum'at, ikaletwa kwa jam aidina litakhfif fi an-nutq, wa hadha ya'rifuhu kullu man ta'allama lughat al-arab. Sijui hawa mabingwa tulionao wa Kiarabu, sijui kwao, maana wao mabingwa wa kutangaza, wao ndio twende kasome lugha kwao. Sijui na haya watayakubali, maana haya ya Waarabu pia hayatoki kwetu. Alaysa kadhalik? Kwa hivyo na hii ni uslubu ya Qur'ani, huwezi kuikosoa. Huwezi kuikosoa. Lidhalika kusema mimma amilat aidina min bab at-takhfif ni khafif kuliko kusema mimma amilat yadaina, kad yashukku fi an-nas. Kwa hivyo wewe chukua kaida al-muthanna idha udhifa ila dhamir tathniya au dhamir jam' yati bi sighati al-jam', yati bi sighati al-jam'. Sasa tutakuwa tushajua, tushahakikisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono mingapi? Miwili. Yabqa at-tathniya haingiliwi, lianna al-muthanna nass fi at-tathniya, muthanna ni nas ya wili, ma yahtamil ghayra. Tukome ama tuendelee? Tuchukue na aya moja wala naktafi bihadha. Bismillah. Maana haina haja kwenda mbio kama nyuma tujaelewa. Maana aya iliyobakia itakuwa tumemaliza sifat dhatia, sasa tuanze sifat fi'liya. Tumalize na hii moja alashan tukija darasa ijayo tusome sifat sasa fi'liya. واضح غير واضح؟ في سؤال؟ Ala kulli hal, mtu akisikiza sauti mara ya pili nyumbani, akisikiza sauti akitatizika aandike yani swala yote inshallah tukija kikao kingine aulize, hata kama ni kikao cha darasa nyingine la maana tasikiliza swala. قوله تعالى إخبارا عن عيسى عليه السلام أنه قال تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. في هذه الآية إثبات صفة النفس لله، وأن لله سبحانه وتعالى نفسا يليق بجلاله وعظمته سبحانه وتعالى.
Nani ameiona nafsi ya Allah? Hata ya Allah mimi mwenyewe nafsi yangu siioni. Alaysa kadhalik? Sijui. Wazi. Kwa hivyo mimi nina nafsi kulingana na mimi mwenyewe udhaifu wangu kama kiumbe, na Allah subhanahu wa ta'ala ana nafsi kulingana na yeye mwenyewe na ukamilifu wake na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Isa alayhi salam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ana ilmu, anamjua Allah kuliko sisi. Hawezi kumthibitishia Allah sifa ambayo hanayo, kwa sababu huu ni mtume katika mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposema nafsika, fadalla ala anna Isa alayhi salam ajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya nafsi. Wazi غير wazi. Na ndio lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya haya, alhayatul kamila, ana maisha ambayo kwamba hayamaliziki wala hayana yalipoanzia subhanahu wa ta'ala. Wazi غير wazi. Kwa hivyo usiniulize nafsi yake iko vipi. Huu ni utovu wa adabu. Maiju aslan ni haramu kuuliza swala hii. Wewe niulize imethubutu Allah ana nafsi, nitakwambia naam, imethubutu. Wazi. طيب, nafsi yake iko vipi? Allahu a'lam. Allahu a'lam. Sisi hatuulizi suala hizo mayaliq, kwa sababu yake huwezi kuelewa. Yani Allah alivyotuumba sasa sisi hatuna istitaa ya kuweza kumuelewa sifa zake. Sasa kwa nini akili yako kupakura mambo makubwa kama hayo ambayo haifiki? Kam min almakhluqat sisi tuzielewe mpaka leo. Kuna viumbe vingapi Allah anavyo sasa hizi? Watu wamevidurusu mpaka nchoka na hawajafikia kuzielewa. Alaysa kadhalik? Maradhi mangapi mpaka sasa hayana tiba? Daktari hangaika huku akihangaika huku kimya. Ila yasha Allah. Nafsi yako ma baina jambiki, wewe nafsi yako na uko nayo sasa ushaiona. Subhana. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia tujitazame pia nafsi zetu. Wa fi anfusikum afala tubsirun kayfa khalaqakum Allah wa ansha'akum min adam. Kwa hivyo kabla kutaka kujua nafsi ya Allah, kwanza fanya bidii ujue yako basi. Ikiwa yako umeshindwa basi kata tamaa. Kuna kitu kwenye kawaid tutakuja mbele nikitaje, katika tukuzungumza tutaelezea mbele. Ulama wa aqida wasema katika misingi ya kuitakidi sifat, qat'u at-tama' an idraki kunhi sifati Allah wa kayfiyati. Qat'u at-tama' yani kata tamaa, kata tamaa kama ati kuna siku utakuja kuelewa sifa ya Allah. Huwezi kuielewa, jikatishe tamaa. Hivi ndio ulama wa tauhid wanaosema an taqta'a at-tama. Kwa hivyo yule unayemfuata mtu bana vipi naelewa, wewe kata tamaa, huwezi kujua muwasafat au kaifia ya sifa min sifati Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi غير wazi. Sasa hivi tu mingi kwambia sasa hivi katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni al-hayatul kamil. Allah la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum. Al-hayy, ايش معنى الحياة الكامل? Mwajua uhai uliokamilika ni upi? Ni ule ambao hauna ulipoanzia na hauishi. Haya, tumia akili yako, hebu elewa. Kuna elewa kitu kama kwenye akili yako inaeleweka. Ile akili yako yaelewa mahali mtu alipoanzia ni hapa na ataishia hapa. Na ndio maana shetani huja akamwambia mwanadamu, ina maana hakunyi hamuna Mungu. Kivipi? Itakuwaje hana alipoanza? Na kila kitu kina mwanzo. Atakuuliza we mwanzo wako nani? Babako. Na babako mwanzo wake nani? Babake. Na babake babake. Toe. Na Mola wako chanzo chake? Utamwambia mbona basi unaona nyinyi hamna Mungu. Ashakutia, ashakuvivia. Wazi غير واضح. Lidhalika inavyotaka wewe uachana na hizo fikra na tasta'idh billah. Ukianza fikra hizo ista'idh billah, kwa sababu akili zetu saa hizi haziwezi kufikia kiwango kuweza kuelewa uhai wa Allah ambao kwamba hauna mwanzo na akili haina istitaa ya kuelewa kama mambo kama akili yangu saa hizi na yako haina istitaa ya kuelewa mkono wa Allah uko vipi. Haina akili zetu istitaa ya kuelewa uso wake uko vipi. Hatuna istitaa kwenye akili kuelewa sam'i yake iko vipi. Kwa hivyo kata tamaa. Ndio maulama akasema an yaqta'a at-tama' min idraki kayfiyati sifati Allah. Ujikatishe tamaa, hakuna siku utakuja kuelewa sifa za Allah. Kujua maana yake utajua. Yad ni mkono, qadam ni nyayo, wajhu ni uso, aini ni macho, lakini yako vipi? Wewe utajua yale ya viumbe ambao kama umeona. Wazi ghairu wazi. Sasa ametaja ayat za Sifat ma'nawiyya, sifatun ma'nawiyya au sifatun fi'liyya kwa lugha nyingine, ma'nawiyya lakini fi'liyya. Takuja kuona kwenye kikao kinachokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadar kwa leo, tutakomea hapa. Naam.